Naam. Nakuja tena mbele yenu tungali makao hii moja ili tuizungumzie sababu ya alif. Alif zote kwanza hesabu yake ni 28. Alif, masomo ya alif zote ni 28. 28, yani ni 28 alif. Alfabe hizi za kimiujiza labda nilaumika kunako darasa lililopita, huenda nilikuwa nafuta kwa kuwa machaneli yetu tunaituma sana mu YouTube, na ndio maana ikakuwa kama vile najaajaa sana. Kumbe nikuje, kwa nini nazungumza hivi? Nakuja wewe na mimi tunaisoma alif, tunaisoma alif katika orodha ya alif, lakini kutoka kuifahamu na kutokuijua na kutokuifuatilia sana, ndio maana tunabaki baki hivyo hivyo. Na ilmu ya Qur'an iko katika maalifu, hakuna ilmu yenye kuwa nje na alifu. Kwanza anamalizia Mtume katika kuizungumza, hudhu min alquran mashita waliman shiita, hudhu min alquran mashita waliman shiita, yani chugueni kunako Qur'ani yale ambayo unaikuwa nayo itakuondolea vyombo mbalimbali kwa sehemu ya katikati ya kile chombo ile. Yani Qur'ani ni chombo, yani naomba kuviingiza ingiza na kuboneza boneza, utajua faida. Kwa nini Mungu anazungumza alif lam mim, alfabeti tatu? Wajuzi wanasema kwamba mjuzi wa ile maneno ni Allah, lakini ukichunguza alif ina mengi mengi, alif ina mambo mengi sana. Yani alif ina mambo mengi sana. Tulipokuja tukiongea siku ile heshima, kuipata heshima alif inakujulisha siri ya mambo mbalimbali, inafumbua mambo mbalimbali. Alif inaleta utajiri. Tuliongea maneno. Basi nakuja na limoja, naona somo nililete sana sana kwa kuwa kijana wangu moja miongoni mwa vijana wenye kuwa ndani ya magundi hii walikuwa wanazungumza, oh shekhe, tunahuzunika sana kwa sababu ulifuta. Tulikuwa mimi nakupa kwanza ujumbe, ninapotuma ndani ya magrupi nafanya, ikifanya wiki moja ni nyingi, lazima nitaiondoa juu ya nini, iniachie nafasi. Alif kwa wale ambao wenye kutafuta utajiri, uipige alif, uiandike alif mara 1000. Andika tu kwa karatasi yako mara 1000. Ukifanya hivyo, endeleza kila siku, kila siku unakuwa na ikariri mara 1000. Acha kwanza ya kuandika, ukiandika yale alifu, alif, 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 alif mara 1000. Ndugu zangu, uihifadhi, uweke sehemu, utakoga kwa kutumia marasi zote ambayo unajua. Na ukashindwa hivyo, kila kipindi chako cha alfajiri uko naipiga alif alif bila kuwa na idadi, utatuletea majibu mondani ya kwamba Mwenyezi Mungu ni shahidi wa yale ambayo anazungumza. Kwanza tunaileta alifu yenyewe zote 28 inagawanyika mafungo mangapi? Nakuja kwa kukuletea tu jazba, na utakuwa na hamu ya kutumikisha alifu zaidi ya makazi zote, zaidi ya vifaa vyote, zaidi ya matwala simu zote. Ingia ndani ya alifu utaona miujiza ya alifu. Inagawanyika mafungo mangapi? Madaktari na wajuzi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alif inagawanyika mafungo Basi sitaongea mafungo haya. Fungo la kwanza linaitwa herufu masurura. Herufu masurura ndio maana kuna maherufi inaitwa herufu masurura. Fungo la pili inaitwa herufu manfudhan. Herufu manfudhan. Na fungo la mwisho inaitwa herufu malbutan. Ukifata yale maneno tutakuletea siri baadaye, ingawa tutapata watu wa kuwaelimisha inshallah. Katika yale hakuna budi mimi hapa leo nizungumzie masurura nini, an manfudha nini, au malbuta nini. Ile nakuja moja tufuatane na kitabu ambaye nakupa leo. Nakupa kitabu ya Sheikh wangu Ndugu zangu, kitabu ambayo unapata leo, ingia ndani ya kitabu hiki, andika Asraru Basmala, Asraru Basmala, utapata mfumo wa alifu. Acha sasa nikusaidie kidogo kuhusu habari ya alifu. Hiyo ndio tunamaliza moja. Huyo mwenye kutafuta mali aifanye alifu hiyo mara 1000, aiandike, atakoga, atakunywa, na aanze kuisoma alifu bila kuwa na idadi kila kipindi chake cha alfajiri. Hatafanya miezi miwili, utajiri utamfuata, japo ulifichwa utakuja. Kibaraka na kuacha, nitaka kuingia kunako alfabeti inaitwa B. Inaitwa B, B. Nini kwanza B inafanya? Ukitaka kufunga midomo ya watu.